Wanataka tena kusajili Metacha Mnata, sio mbaya. Kwa Abel hafai,
Si Yakubu kaumia, na kwa mujibu wa taarifa siku 60 hadi 90 atakosekana.
hiyo ni miezi mitatu. Pinpin Kamara
Si majeraha
majeraha yake yanapona lini?
ambayo nadhani ilikuwa miezi miwili, nadhani miezi miwili,
Yameshapita.
lakini bado yani kwamba kurudi kwenye uhalisia, yani kwenye utimamu bado
Bado. Haya, yule goalkeeper ambao alimpandisha kutoka kwa vijana yupo hivi?
yupo.
Foba alitokea wapi?
Timu ya vijana Azam.
Timu ya vijana Azam, eh? Sasa hivi
Yuko Azam.
yuko Azam, sasa hivi national team player, anaanza yeye, ndo ninapoelekea huko.
Hoja yako ikoje sasa? Ndio.
Sio vibaya wakimchukua Metacha Mnata. Metacha Mnata anadakia timu gani sasa hivi?
Singida.
Yuko Singida kama chaguo namba 3, ndo Simba wataka wamchukue.
Singida Black Stars. 3. Ni mzoefu.
Ni mzoefu, eh?
Tetesi lakini hizo kama anataka kumchukua.
Tetesi. Nataka nirudie kauli yangu ambayo nimeisema mwanzoni kwenye hizo clip ambazo zimepita hapo chini. Amini maneno yangu ninayokuambia. Dabi ya Kariakoo hii inayokuja, Mungu atupe uzima, tuvuke mwaka salama, tuingie tukiwa na nguvu na afya tele. Na kwa tetesi ninazozisikia, mechi itachezwa New Amaan Complex. Kwa tetesi ninazozisikia, mechi itapelekwa New Amaan Complex kwenye machinjio ya Young African. Mechi itapelekwa.
Mbona isifie sana Yanga?
Sasa unajua kuna tofauti kati ya kusifia na kusema uzuri wa kitu, eh? Anaweza akapita, anaweza akapita.
Unasema kwenye kwa nini usizungumze kwenye kwa nini usizungumze kwenye machinjio ya Simba Sports Club?
Machinjio ya Simba ni Benjamin Mkapa, ambapo wao wana historia kwamba hatoki mtu, lakini sasa hivi wahenga wanashangaa kinachotokea.
Sports Club.
Yanga wao wameamua kuhamisha makazi kwenda Amaan Complex. Kwa ninavyosikia, dabi ya Kariakoo mwenyeji ni Yanga, sivyo?
Sawa, twende kwa Metacha sasa hiyo.
Anaipeleka wapi? Amaan Complex.
Metacha.
Metacha Mnata
Tetesi za kuhitajika na Simba. Huyu ni mzoefu kumbuka.
hana utulivu golini, sifa yake namba 1.
Lakini ashawahi kufanya vizuri wakati Yanga wacheza na TP Mazembe kule DR Congo.
Akikutana na timu kubwa anakuwa machachari, anapapatika sana. Na kwa sababu anakutana na Yanga atataka aonyeshe ni bora. Anataka aonyeshe ni bora. Amini maneno yangu, anaweza akainama kuokota mpira kwenye nyavu zaidi ya mara 3.
Metacha huyo.
Kama ndivyo ilivyo, kama ataenda Simba.
Kama ataenda Simba.
Alafu kitakachotokea sasa, watamgeuza yeye mbuzi wa kafara kwamba ameuza mechi.
Kwani kibongobongo Machange, makipa wenye wazoefu wa michuano ya kimataifa ukimuondoa Yakubu ambaye kwa sasa tayari ni majeruhi, ukimuondoa nani mwingine, Aishi Manula, nani mwingine ambaye ni mzoefu? Auone Metacha anastahili hiyo eneo?
Mimi nikwambie kitu kimoja, mtu mzima huwa hakosei, ila Simba bado Manula alikuwa ana nafasi ya kukaa katika ile timu na akadaka vizuri na akawaondolea hizi hekaheka zote. Kiburi na kuto kumpa heshima mchezaji ambaye ametoka na nyinyi mbali ndo kunapoitesa Simba wakati huu. Kama Simba wangekuwa wamemalizana vizuri na Manula, kumtoa Azam kwa mkopo kumpeleka Simba isingekuwa tatizo, kwa sababu Azam wana makipa wengi sana bora. Foba ndo huyu amewaka, sio? Alafu wana yule kipa ambaye amekuja na kocha wake, sio? Bado wana kipa mwingine kutoka kwa vijana, naye anakuja vizuri kweli kweli, si ndio? Bado wanaishi Manula. Kumtoa Aishi Manula sadaka kwa ajili ya kumkopo Simba isingekuwa issue.
Kwa kiufupi,
Bado Metacha Mnata ambaye ni chaguo la tatu Singida Black Star akawa mwokozi Msimbazi, chaguo la tatu.
Wewe kama ungekuwa kocha ungepewa jukumu la kumpendekeza nani?
Kuna Yona Amos.
Uzoefu wa Yona Amos na Metacha Mnata, nani ana uzoefu?
Experience ya ligi kuu Metacha Mnata, nani, Yona Amos anamzidi.
So wanalenga michuano ya kimataifa Simba.
Michuano ya kimataifa huyu Metacha Mnata amefanya nini? Utanipa experience ya timu ya TP Mazembe tu. Utanipa experience hiyo? Ukuta ule wa Simba ambao una muda wote unavuja, wakati wote unavuja, unamtegemea mtu kama Metacha Mnata golini? Unajua kuna vitu vingine tuvizungumze tukiwa tunajua nini ambacho tunakilenga. Tuzungumze tukiwa tunajua nini ambacho tunakilenga. Kama Hussein Abel mpaka leo miaka yake yote amekaa Simba na kutrain na makocha wote wa makipa ngozi nyeupe na nyeusi, kukaa na makipa bora kuanzia Aishi Manula, sijui Beno Kakolanya, wakaja mpaka Pinpin Kamara, amekuja mpaka huyu aliyekuwa Suleiman Ayubu, mpaka leo Yakub, mpaka leo hajaweza kuaminika. Ni wakati sahihi naye pia aondoke, akatafute changamoto nyingine. Ni wakati sahihi kabisa akatafute changamoto nyingine, kama vile ambavyo nasema kuhusu kijana wangu kutoka Morogoro, Young African pale, Msheri, na huwa mara nyingi kila anapopata nafasi ananiprove wrong kwamba kaka, mimi nimekomaa, mimi nimemachua. Ni husuda za watu tu. Abel anayo nafasi ya kuclaim position ya kuitetea Simba ili aonyeshe ubora wake, lakini wewe unakula mshahara mwaka in mwaka out, huchezi mashindano ya ndondo, huchezi mashindano ya ng'ombe, huchezi likija ligi ya mbuzi wewe huchezi, FA huchezi. Unacheza wapi? Unacheza lini? Na kwa nini watu wanabaki naye? Inatakiwa ifike sehemu mchezaji apewe nafasi, aaminiwe, aonyeshe talanta yake, ili anapofeli muwe na sababu ya kumnyoshea kidole, umefeli wewe. Lakini tukienda kwa staili hii tutamlaumu tu Abel. Nani amemwona Abel akidaka? Kama mazoezini kwenu hamumuamini, then kwa nini mnaendelea kuwa naye? Ndo zinakuja hizi tuhuma za 10%, ndo zinazaliwa kwa vitu vidogo vidogo kama hivi. Kama wao wameona kwamba Metacha Mnata anafaa, heri ikawe kwao. Ila kwa mimi siamini kama Metacha Mnata ambaye ni chaguo la tatu Singida Black Stars anaweza akawa mwokozi kwa Simba Sports Club.
Bwana, pia kuna mchezaji kutoka Kenya anahusishwa pia na Simba. Nadhani yuko, inasemekana yuko hapa nchini na Simba.
Nimezisikia pia tetesi. Simba wana bahati nzuri sana na Wakenya, ili wala nisipepese macho. Wachezaji wote ambao wamevuka boda ya Namanga kuja Tanzania kucheza na Simba, kuchezea klabu ya Simba, wengi wamekuwa na mafanikio makubwa. Wakina Kahata, wakina wachezaji kama watatu ama wawili walitokea Gor Mahia wakaja Simba. Wapo wachezaji wengi sana wamevuka boda wakaja hapa na wamefanya vizuri. Onyango, Joash Onyango, umeelewa bwana? Simba wanayo nafasi hiyo, na ndio maana hata siku ambao walimleta Babyface Bajaber, niliwaambia na nikasema huyu kutokana na changamoto zake za majeraha itamchukua muda mrefu sana kuja kucheza katika klabu ya Simba.
Bajaber.
Watu walitukana wakaongea maneno mengi sana, wakaenda Uarabuni kwenye pre-season, wakarudi naye akiwa anachechemea, sio juzi ndo kaanza kucheza takriban kipindi cha msimu wa kwanza anakaribia kuja, si ndivyo? Watu wakaanza kunyoosha mikono juu, kaka tusamee, kaka tusamee. Mimi huwa ni muungwana, nikawasamee, nikawaambia tendeni. Lakini hata huyo mchezaji ambaye yuko Dar es Salaam sasa hivi wanafanya naye mazungumzo, atawasaidia, na ni beki pia. Ni beki. Simba sasa hivi wanapitia kipindi kigumu kwenye upande wa ukuta wao wa nyuma, kuanzia kwenye goalkeeper mpaka hao wachezaji wanne wa hapa. Wana changamoto za injuries zinawasumbua wachezaji wao wengi sana. Kwa hiyo mwalimu pia anatakiwa atumie akili kubwa sana kuswitch baadhi ya wachezaji na vitu kama hivyo. Lakini wanayo nafasi na wanaweza wakafanya kitu.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.